Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kinachoendelea kwenye chama cha walimu. Sasa kwa kofia yako utatufahamu, je, umesikia na nini sasa unalozungumza kuhusiana na chama hicho?
Mimi naitwa Tumaini Nyamhokya, ni rais wa TUCTA, kwa maana ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania. Yako mengi yanayosemwa semwa huko pembeni pembeni juu ya chama cha walimu, lakini kama rais wa TUCTA mimi sina taarifa yoyote ya jambo baya kutendeka ndani ya chama cha walimu. Wanafanya kazi zao katika taratibu na misingi iliyopo, isipokuwa tunajua kuna vurugu na magomvi juu ya madaraka ndani ya chama hicho. Wako watu ambao wako nje ya system ndio wanaotafuta namna ya kuja kuvuruga shughuli za chama cha walimu zinazoendelea. Msisahau chama cha walimu kina wanachama zaidi ya 270,000 wanakitegemea chama kile. Kwa hiyo mtu mmoja au wawili wanavyoondolewa kwenye system, anavyokaa nje na kutumia baadhi ya vyombo vya habari kuchafua image ya chama cha walimu, hilo jambo sio sahihi. Kwa sisi kama viongozi wa vyama tunakiheshimu chama cha walimu kwa utaratibu kinaoendelea nao wa kuongoza wanachama wake. Tunaona sasa wanachama wamerudisha imani kwa uongozi wao. Tunaona sasa wanachama kinakwenda vizuri. Tunafuatilia waliolikuwa wapewi si mkono wa kwaheri, tunaona wameanza kupewa. Taratibu nyingi zinakwenda vizuri, fedha tunaona zinashuka matawini kule kwenye mikoa na mawilayani, wanafanya kazi zao vizuri. Yote hayo tunayaona sisi. Kwa hizo kelele zinazotoka nje kuja kukichafua chama cha walimu, kuchonganisha uongozi wa chama cha walimu na viongozi wa serikali, jambo hilo sio sahihi. Kwa sababu sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunafanya kazi na serikali kama mdau mkubwa. Sisi viongozi wa vyama, viongozi wa chama cha waajiri na serikali tunafanya kazi katika utatu. Kwa hiyo hao wanaoandika kila siku habari mbaya juu ya chama cha walimu hazina utafiti wowote, na bahati mbaya baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikirusha bila kuenda kupata taarifa ya upande wa pili. Jambo hilo ni baya sana. Kwa mimi niwahakikishie, mpaka sasa kwa taarifa tulizo nazo, shughuli za ndani ya chama cha walimu ziko sawa sawa, wana mambo yao wanayoyafanya ya ndani kwa utaratibu wao yako vizuri. Kwa sisi kama viongozi wa shirikisho na mimi kama rais wa shirikisho ninasema tunaendelea kushirikiana na chama cha walimu vizuri. Uongozi wa chama cha walimu uliopo chini ya rais wa chama cha walimu Madam Lea Ulaya, katibu mkuu wake Comrade Maganga, wanafanya kazi zao vizuri na kwa utaratibu uliopo. Hizi kelele nyingine za pembeni ambazo walimu wao wenyewe ndani kwa ndani hawana shida nazo, sisi hazitusumbui. Tuko sawa sawa na naamini chama cha walimu kiko salama.
Nini maoni yako na ushauri wako sasa?
Maoni yangu ndio hiyo hiyo kwamba watu walioondoka ndani ya chama, walioondolewa kwa mujibu wa utaratibu, wakae nje wapumzike, watafute shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu sio kila mtu ambaye amezaliwa anatakiwa kuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi. Wakae nje, watafute shughuli nyingine, wawaachie waliopewa ridhaa na walimu waweze kuwaongoza na kuongoza chama chao cha walimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.